Ningependa kushukuru County Government ya Vihiga kwa kuitikia mwito wangu wa upanzi wa ndizi, na tunavyoona ni kwamba wamekubali kujenga kibanda mahali pa ndizi itakuwa inauzwa. Na kwa ufupi ni kwamba mradi nilioanzisha karibu miaka miwili mitatu iliyopita sasa imekubaliwa na kaunti nzima, na ikiwa tutazidi kuelekeza wakazi wa Vihiga katika njia hiyo, kuna njia rahisi sana ya kupunguza umaskini na kutafutia vijana na kila mtu kazi. Kwa hivyo nishukuru County Government ya Vihiga na gavana wa Vihiga kwa kukubaliana na mwito wangu kwamba ndizi inaweza ikapunguza umaskini katika kaunti hii, na viongozi wengine pia katika kaunti hii, hasa hasa wale waliochaguliwa, ni kwamba kuna njia ya kupunguza umaskini na njia rahisi ni kurudi mashinani, tuelewe wananchi wanahitaji nini. Nilipoanzisha mradi wa kupanda ndizi ilikaa ni kama mchezo, lakini mahali ambapo tumefika ni kwamba kila mtu amekubali huu ulikuwa ni mradi ambao utapunguza kwa sehemu nyingi umaskini katika kaunti hii na tuwe na chakula cha kutosha. Ningewasihi wananchi wa Vihiga wakubaliane na mwito wangu kwamba kuna njia ya kupunguza umaskini na kupunguza njaa. Lililobaki ni kwamba mimi nitafanya utafiti na labda Bukura ama Kaimosi Agricultural Colleges tujaribu kufahamu ni katika sehemu gani ya kaunti hii ambayo itafaa sana upande wa ndizi, na nijaribu kutafuta sehemu gani nyingine ambayo itapeleka vyakula aina nyingine ya vyakula, ili kaunti ya Vihiga iwe inajitosheleza kwa chakula na mahitaji mengine hasa hasa ya vyakula na kazi. Asante kwa gavana, lakini pia chukua mwito huo huo kwamba unisaidie, tuwasaidie wananchi wa Vihiga watoe katika umaskini ambao wako kwa sasa. Na kwa zile nilipanda ni ya kwanza imetoa, na unaona japo ni ya kwanza ina dalili ya kwamba zitakapofuata zitakuwa kubwa zaidi. Na kwa kila kituo nataka zibaki ndizi tatu peke yake. Hizi zingine zote ndio mbegu, na ndio mbegu ambayo ninapelekea vikundi vya wamama wapande ili nao pia wawe na mavuno kama haya. Ukiona kama pale ni nyingi. Sasa kama hapa itabidi hizi zote, hizi ndogo zote zitoke ziwe mbegu mahali pengine. Na mpango pia wa kuongea na walimu wa shule ambazo ziko karibu hapa na kaunti nzima kwamba afya ya wanafunzi pia inahitaji hizo vitamins, na ndio hizi vitamins ni ndizi. So ikiwa shule itakuja, na kwa sababu kama ni shule itabidi tufanye bei rahisi kidogo ili wao pia wapande, wachukue ndizi hapa waongeze kwa vyakula vyao. Na nimehakikisha hapa kwangu kila jirani wangu hapa nimempa na nimewaambia wapande sio chini ya ndizi 10. So nawapatia mbegu za bure na waonyeshe jinsi ya kupanda ili wawe nao wakisambaza, na baada ya mwaka mmoja ama miwili kila mtu katika area hii atakuwa na hizi ndizi na hakika tutakuwa tumepunguza njaa. Kazi. No, kwa wale wanatoka vyuo vikuu badala ya kwenda kutafuta kazi Nairobi ama wapi, hii ni kazi. Ikiwa utapata shilingi 600,000 kwa shamba point moja kama hii ambayo mimi naipigia campaign, ni ndizi ambayo ilitoka Kongo. Ina matokeo makubwa sana. Ndizi moja mtu wa kawaida hawezi akabeba. Lakini pia kuna aina nyingine ya ndizi ambayo ni ya kupika, ambayo pia tutajaribu kufanya utafiti tuone ni sehemu gani ya kaunti hii ambayo inafaa kwa hiyo ndizi. Lakini kwa sasa ndizi ambayo mimi naifanyia campaign na wamama wamepanda, watu kadhaa wameipanda, ni ndizi ambayo mwanzo wake ni Kongo ama nchi ya Zaire wakati huo, na ni ndizi yenye mazao makubwa sana. Lakini kwa ujumla ni kwamba kaunti ya Vihiga inajitosheleza kwa vyakula. Pia kwa sasa nimeanza mradi wa kupanda vitunguu. Nijaribu tena kuwafunza wale hawawezi kupanda ndizi, kuna njia mbadala ya kupanda vitunguu. Lakini kwa ufupi ni kwamba serikali ya kaunti ya Vihiga, ikiwa mtafuata mfano wangu, na nimeona gavana amefuata mfano wangu, tutajaribu kuondoa wananchi wetu kwa umaskini.